Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19.
Nimechagua kutoa mwili wangu kwa dhabihu, kukaa mbele zako na kusikiliza hekima, kwa kuwa najua uko hatazaliwa mimi halisi,
Hapa kuna maisha ya Lazaro pamoja na tajiri. Maskini Lazaro pamoja na tajiri. Lazaro aliishi katika maisha ambayo yalikuwa ni dhaifu, lakini tajiri aliishi maisha ambayo yalikuwa ni ya anasa sana na mabaya mengi kutokana na fedha alizokuwa nazo na uwezo aliokuwa nao.
nami najua mimi halisi yana thamani kuliko majumba, magari, pesa, mke mzuri au chochote cha maisha haya.
Lakini Lazaro alikuwa ni mtu ambaye anahangaika kufanya vizuri, pamoja na kwamba alikuwa hana chochote, ni maskini wa kutupwa.
Naam, zaidi ya hayo, yule mimi halisi anaohusishwa tena anaheshimika na kuogopwa kuliko wenye vitu mimi navyo ni vizuri
Chakula chenyewe alikuwa anaokota, anakula hata kile ambacho kinalambwa na mbwa. Mtu wa Mungu, moja ya kitu ambacho kitakufanya uheshimike ni kwa sababu tu utaamua kuishi maisha ya kutenda yaliyo mema.
kwako.
Usijisifie, usijione kwamba mimi pengine ni kwa sababu ya fedha zangu nastahili kufanya mabaya.
Hakuna chochote nilichopoteza, hata nikikaa muda mwingi mbele zako sioni kama napoteza chochote, isipokuwa naiona hekima yangu ya kwamba ni hekima iliyojaa neema ya Mungu iliyojaa kukuwa katika wewe Kristo, kuongezeka katika hekima na mguso wewe Yesu.
Iko hukumu, iko hukumu baada ya mabaya ambayo utakuwa unayafanya. Yako majuto katika mabaya yoyote ambayo utakuwa unayafanya leo. Utasema kwamba kwani kuna shida gani? Mimi si nina hela? Hapana. Kuna mwisho baada ya maisha haya. Yaani sio kwamba unavyoishi leo utaishi milele, yani utakufa. Hapana. Sote tutakufa. Ila tunachotafuta, tunachohangaika nacho ni mwisho mwema. Maisha ambayo aliishi Lazaro yalikuwa ni maisha dhaifu, yalikuwa ni maisha ya kutafuta sana kutenda mema pamoja na udhaifu mwingi ambao alikuwa nao. Lakini unakuja kukuta tajiri pamoja na fedha zake alizokuwa nazo nyingi, alikuwa ni mtu wa anasa sana. Ni nafuu ya fedha ambazo utakuwa nazo leo, hizo fedha ukahangaika kuwa sababu ya wengine kunufaika kupitia pengine fedha zako ulizonazo. Lakini sio ukawa ni mtu ambaye leo hii ukawa na fedha ambazo zikawa ni fedha kwa ajili ya kuumiza wengine. Hapa tunaona maisha ya Lazaro, maisha ya tajiri. Pale ambapo inakuja kufika hata tajiri anakufa, anasema ninaomba Ibrahimu mtume, yani akawaambia hata ndugu zangu. Lakini elewa jambo moja kwamba pamoja na mabaya yoyote ambayo utakuwa umejiapiza kuyafanya, kumbuka jambo moja kwamba ubaya wote unaopanda ni kwa madhara yako.
Waumini nilionao
Yani unatafuta ni kwa madhara yako mwenyewe.
ningetakiwa hata pesa mbili tatu nazopata nitafute kuweka akiba ya siku za mbeleni, na zaidi sana hayo,
Ukifanya mema ni kwa faida yako. Usiseme kwamba pengine nikifanya huyo nitakuwa nimemnufaisha. Hapana. Yani fanya kwa ajili ya manufaa yako. Usifanye pengine kwa kusema kwamba nikimfanyia huyo atajisikia sana.
ningetakiwa niwaze maisha yangu yatakuwaje,
Hapana. Pamoja na kwamba Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa nyumba ya tajiri, alikuwa anamuona ni hafai, lakini siku ya siku usimdharau mtu kabla hajafa.
ya kwa kuwa mimi ninachokiona moyoni mwangu ni kwamba maisha yangu yako katika Bwana tu.
Hujui kesho atakuwa nani.
Ninachokiona kama Kristo asingeniokoa, hata pesa ambazo naweza nikawa nazitumia kufanyia wema au kufanikishia mambo ya ufalme, zingekuwa ni pesa, ambazo zingeishia kuhonga mabinti, zingeishia kununua misokoto ya bangi au kunywa aina mbalimbali ya pombe kali au za kienyeji.
Pamoja na kumdharau kwingi na kuona kwamba huyu mtu hastahili kutokana yeye na fedha zake, lakini jambo moja elewa kwamba usimdharau mtu kabla hajafa. Hujui kesho atakuwa nani. Huwezi jua kesho anaweza kawa nani kwako. Lakini pale ambapo leo hii utajiapiza kwamba mimi ndo mimi nitakuwa mbaya wa moyo kwa sababu pengine ya cheo ulichonacho, maisha ulionayo, pengine connection ulionayo, pesa ulizonazo. Hapana. Yaani mtu ni zaidi ya pesa. Pesa zenyewe ni maudongo, ni makaratasi ambayo ni mamiti tu ambayo yameota yametengenezwa kuwa hela.
Ikifikapo nasema Yesu, sijapoteza chochote kwako, hata nikitumia vyote kwako nikabaki sina kitu, bado najiona ni mwenye faida kubwa.
Ila thamani ya mtu inazidi vitu vyote. Ndio maana Mungu angejua kwamba mimi thamani yangu itakuwa ni nzuri au nitaonekana nina thamani au nitaonekana wa maana kwa sababu ya pesa, basi tungezaliwa tumeshikilia maburungutu ya hela. Alimadamu mtu alizaliwa hana kitu na unaondoka huna kitu, basi tuelewe tu jambo moja kwamba duniani tuna kazi moja, tuna jukumu moja la kuendelea kuhangaika kufanya yaliyo mema tu.
Mali na pesa ninazotafuta ikitumika kwa utukufu wako, najiona mwenye heri katika maisha haya na hata yale ya baadaye.
Haijalishi wewe utajiona kwamba una pesa kiasi gani. Hebu tufanye pesa zako basi ulizonazo, pesa zile zote ambazo unazipata kwa haki, basi zifanyike sababu ya wengine kujisikia vizuri.
Na ndiyo maana nakuomba Mungu ukaze moyo wangu, nijue thamani ya maisha yangu, nisione maisha mengine nje na maisha ya wema,
Lakini pesa zozote ambazo utakuwa unazitafuta siku ya siku, kuna wengine wanaumia, unapata pesa. Hapana. Maisha ambayo tajiri aliyaishi na Lazaro aliyaishi.
hata baba zangu hawakunena kwa rekodi ya vitu vya maisha haya, lakini wanalinena kwa rekodi ya kuwa ni watu wasiona wingi wa vitu vya maisha haya, lakini mioyo yao
Lazaro aliishi maisha ambayo alikuwa anahangaika sana kufanya vizuri, lakini tajiri pamoja na pesa zake nyingi alihangaika kuumiza, anasa nyingi, hana shida. Na najua moja ya kitu ambacho kinasababisha mtu hata kuvurugwa, zinaa. Yaani mtu kishakuwa mzinzi mzinzi, Inakuwa ni changamoto kubwa. Vitu vingi unaharibu, vitu vingi unakuwa unafanya lafu lafu. Lakini yote katika yote tu, mtu wa Mungu, ni kusi jambo moja kwamba hebu tutafute maisha tu ya kutenda yaliyo mema. Hiyo ndo tiketi, ndo maisha mazuri ambayo siku ya siku hata tukiondoka tutakuwa ni watu wa maana sana. Leo hii nina ujasiri pamoja na maumivu makali ya kumsema shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Maisha yake yataishi milele. Ni binti ambaye hata siku ambayo mzee alikuwa amesoma yule binti wa Yefta, nilisema kweli baba, hiki kitabu kwa dada Sifa shujaa mpambanaji kinamfiti kabisa, kinamfiti. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye alijitoa kwa Mungu, kaamua kusimama na Mungu, kaamua kujitoa kwa Mungu, maisha yake yote kwa Mungu. Leo hii tunamtaja kwa namna hii, ataishi milele. Kitakachoishi milele ni maisha yake, kazi zake. Kwa tu mtu wa Mungu ni kusi jambo moja kwamba fedha, chochote kile kisikufanye siku ya siku ukawa mbaya wa moyo, ukaona kwamba una uhalali wa kufanya mabaya yoyote. Hivyo tu mtu wa Mungu, geuka. Siku ya siku Lazaro alikuwa kifuani pa Ibrahim, lakini tajiri, hukumu ya milele. Iko hukumu ya milele. Usiseme kwamba mtanifanya nini, ila elewa kwamba iko hukumu ya milele. Amen.
Ya uyoga. Nguvu ya uyoga haizuiliwi na marumaru, nguvu ya uyoga haizuiliwi na zege, wala haiogopi kupasua kichuguu. Sasa hii ni nguvu ya binti.
Kumbe ni Sifa fulani mtu fulani, sipo looking but tough.